Is what you actually see elsewhere.
Wito umetolewa kwa taifa la Kenya kuongeza pesa za kufadhili utafiti nchini. Wataalamu wanasema bila utafiti haswa wa sayansi, teknolojia na pia nyanja nyingine, itakuwa vigumu kwa taifa kufanikiwa kimaendeleo. Haya yalijitokeza katika kongamano la wafadhili wa utafiti ambalo limekuwa likiendelea kaunti ya Mombasa. Beldin Waliaula na taarifa hiyo.
Kongamano la kila mwaka la mabaraza ya kufadhili sayansi limekuwa likiendelea kwa siku mbili katika kaunti ya Mombasa, wadau wakijadiliana ni vipi taifa la Kenya na bara Afrika linafaa kujikamua ili kunufaika na ufadhili wa utafiti katika sekta tofauti. Lakini kulingana na shirika linaloshughulika na mfuko wa utafiti nchini Kenya, ingali nyuma katika masuala ya kufadhili utafiti na watafiti waliomo nchini. Aidha, washirika wameambiwa kuwa pana haja ya mataifa ya Afrika kuwekeza zaidi katika kufadhili utafiti kwenye sekta ya teknolojia na sayansi.
As National Research Fund, we are entitled to receive 2% of the GDP. We are at 0.8%, and currently, through the support of our bilateral partners, whom I've already mentioned, we are closely getting there in the near future.
At the moment, I don't think all governments combined are funding sufficiently. We're still funding less than 2% of the GDP, or even less than 1% on average on the continent. If you look at most of the countries that are doing well, they are funding way more than that. I was in China last week. Just in Shanghai alone, the funding of research by the Shanghai area is 4.4% of the GDP of Shanghai. So we are very far behind as a continent.
Wafadhili wa utafiti kwenye sekta ya sayansi wanasema huu ni wakati mwafaka wa kuondoa ukoloni wa misaada na kufanya ujanibishaji ya uzalishaji wa maarifa na kuacha kutegemea mataifa ya kigeni. Aidha, mkurugenzi wa IDRC ambao wanaongoza katika ufadhili wa utafiti wa kisayansi anasema ushirikiano na sekta za kibinafsi pia zitasaidia katika ufadhili wa utafiti wa nyanja mbalimbali.
The Science Granting Council Initiative, something that was founded by the IDRC along with our partners with NRF South Africa and the Foreign Commonwealth and Development Office and many of the African councils since 2015, with the idea that we should partner with science granting councils on the continent together, put our research funding together to support science in Africa.
Wataalamu wanasema kwa taifa kufurahia matunda ya maendeleo, lazima utafiti wa sayansi na teknolojia upewe kipaumbele.
Let research be the driving factor of any nation. Without it, I'm realistic to tell you that it will not allow for any development without adequate research funding in all aspects within the continent.
We as a government, we are committed to ensuring that we support all the initiatives on enhancing research, science and technology across all the sectors in our government.
Beldin Waliaula, KTN News.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndio inayotufungia pazia ya taarifa zetu za KTN leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kwa njia moja au nyingine, tukielekezwa na Karen katika kufaulisha matangazo haya, tunasema asante sana. Mungu akijalia tutakutana kesho. Kwa taarifa zaidi usikose kuungana naye Dennis Aseto akikuleta taarifa hizi na nyingine nyingi kwa lugha ya Kimombo mwendo wa saa 3. Nimekuwa wako Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara imekuwa ni Meresha Owiti, na kutakia utazamaji mwema. Kwa heri.